Mara baada ya Simba kutinga hatua ya robo fainali katika uwanja wa Benjamin Mkapa wakiondoka na ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya US Gendarmerie ambao wakilishi pekee wa Tanzania kwenye michuano ya kimataifa kwa ngazi ya klabu, Simba wameangukia mdomoni mwa vinara wa makundi ya michuano ya kombe la shirikisho Afrika. Mshambuliaji wa Simba Chris Mugalu akishangilia baada ya kuiandikia timu yake bao 3 wakati ikiibuka na ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya US Gendarmerie na kutinga robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika kwenye mechi iliyopigwa uwanja wa Benjamin Mkapa juzi. Anayeshangilia nyuma vyuma ni Shomar Kapombe. Simba ambao juzi katika uwanja wa Benjamin Mkapa ilichapa US Gendarmerie ya Niger kwa mabao 4-0. Ushindi huo umewezesha kumaliza nafasi ya pili kwenye kundi D la michuano hiyo ikiwa na pointi 10 sawa na vinara RS Berkane Morocco ambayo siku hiyo nayo ilichapa ASEC Mimosas Ivory Coast bao 1-0. Katika makundi mengine ya michuano hiyo ya CAF, kundi A vinara ni Al Ahli Tripoli ya Libya iliyomaliza na pointi 13 sawa na Pyramids ya Misri iliyoko nafasi ya pili, wakati kundi B ikiongozwa na Orlando Pirates ya Afrika Kusini yenye alama 13 ikifuatiwa na Al Ahly Ittihad ya Libya yenye pointi 11, huku kundi C TP Mazembe ikiongoza kwa alama zake 11, moja mbele ya Al Masry ya Misri iliyomaliza ya pili. Draw ya hatua ya robo fainali inatarajiwa kuchezeshwa leo makao makuu ya CAF jijini Cairo, Misri, kabla ya mechi za hatua hiyo kupigwa Aprili 11 mwaka huu kwa mtindo wa nyumbani na ugenini. Kwa mujibu wa kanuni za mashindano hayo, upangaji wa draw utazingatia timu zilizotoka kundi moja hazitakutana katika robo fainali, lakini mshindi wa kwanza katika kila kundi atakutana na mshindi wa pili kutoka kundi lingine. Hivyo Simba ambayo imeshika nafasi ya pili kutoka kundi D katika draw hiyo ya leo ina uwezekano uliopo ni kukutana na Al Ahly ya Tripoli au Orlando Pirates ama TP Mazembe ambazo ni vinara wa kundi ABC, wakati RS Berkane kinara wa kundi D yenyewe inaweza ikaangukia mdomoni wa Pyramid, Al Ittihad au Al Masry ili zilizoshika nafasi ya pili kutoka kundi ABC. Kuelekea draw hiyo leo baada ya ushindi wa jana, kocha mkuu wa Simba Pablo Franco Martin aliwapongeza wachezaji wake na kusema kwamba kupambana mwanzo mwisho licha ya kupoteza nafasi nyingi kipindi cha kwanza, lakini akawapongeza mashabiki kwa kujitoa usiku kwenda kushangilia timu hiyo. Hata hivyo, Pablo alisema hatua inayofuata ya robo fainali itakuwa ngumu zaidi kwa kuwa atakutana na timu bora zilizomaliza nafasi ya kwanza katika makundi yao, hivyo wataenda kujipanga kukabiliana na ushindani watakaokutana nao. Ninawapongeza wachezaji wangu kwa namna walivyojitoa na kujituma pamoja na mashabiki waliojitokeza kwa wingi uwanjani usiku wa kuamkia jana ambao ni juzi kusapoti timu licha ya mchezo kuanza katika muda ambao haukuzoeleka. Tunakwenda sasa kukutana na timu bora zilizoongoza makundi zenye uzoefu mkubwa. Tunatambua itakuwa mechi ngumu zaidi, lakini Simba pia ni timu kubwa, tutajipanga zaidi. Hata hivyo, baada ya kikosi chake kumaliza nafasi ya tatu kikiwa na pointi 9, kocha mkuu wa ASEC Mimosas Julian Chaval amesema kundi lao D ndilo lililokuwa na timu bora zaidi, hivyo kutokufuzu kwao hakuna maana kwamba walizembea. Akizungumza baada ya mechi ya dhidi ya Berkane kumalizika juzi nchini Morocco, Chalve amesema timu zilizopita katika kundi D huenda bingwa katokea hapo, iwe Simba ama RS Berkane kutokana na ubora wao. Kwa kutinga robo fainali, timu zote zilizoingia hatua hiyo, kila mmoja atalamba dola za Kimarekani 350,000 sawa na shilingi milioni 809.6 kwa fedha za Kitanzania, huku zilizoishia hatua ya makundi kwa kushika nafasi ya 3 na 4 katika kila kundi, kila mmoja akiondoka na shilingi milioni 632. Timu zitakazofuzu nusu fainali zitaondoka na shilingi bilioni 1, wakati bingwa michuano hiyo akiondoka na shilingi bilioni 2.8 na mshindi wa pili akiondoka na shilingi bilioni 1.4. Hizo ndo taarifa ambazo nikiendelea kukujuza na kukuhabarisha katika gurudumu la kimichezo. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa kwa haraka zaidi. Hakikisha umekwisha kusubscribe pale ambapo panastahiki ndani ya chaneli yetu.